Baada ya safari ya siku 5 ya kupata mafunzo ya ujasiriamali ya kutengeneza bidhaa mbalimbali, hatimaye hii leo washiriki 166 wamekamilisha zoezi hili na kupata vyeti vinavyokamilisha zoezi hili la kujifunza mambo mbalimbali katika eneo hili la ujasiriamali. Na hapa mmoja kati ya wakufunzi anaeleza kilichofanyika ndani ya siku hizi 5 za mafunzo haya ya ujasiriamali.
Wamejifunza usindikaji wa mazao ya nafaka, mboga mboga na matunda. Wamejifunza utengenezaji wa sabuni za miche, utengenezaji wa batiki, lakini pia wamejifunza ufugaji wa kuku, kilimo biashara, usimamizi wa biashara, utafutaji wa masoko, ufungashaji na uandaaji wa lebo. Na baadhi ya bidhaa wamejifunza kutengeneza kwa vitendo kama ulivyoona pale kwenye meza, ndugu mgeni rasmi. Wamejifunza kutengeneza tambi za mayai ambazo pia wamejifunza kutengeneza karanga za mayai pamoja na karanga za mafuta.
Serikali ina jukumu la kuwalea na kuwajengea uwezo kama leo mlivyojengewa, isipokuwa ina majukumu mengi ambapo tunafanya na wadau ndio wamekuja kutusaidia leo. Mmepata 75% ya kuingia kwenye vigezo vya kupata mikopo, kwa sababu tukikupatia mkopo, mnufaika wa kwanza wa ajira ni wewe. Ukiwa hauna mafunzo tukakupatia mkopo, utataka umweke mtu umwajiri. Kwa hiyo mnufaika wa kwanza ni yule uliomwajiri na sio wewe. Lakini saa hizi mnufaika wa kwanza atakuwa ni wewe.
Niendelee kusisitiza Manispaa ya Songea imetenga eneo rasmi, eneo la Lilambo kwa ajili ya wajasiriamali. Ninaamini wajasiriamali wengine ni hawa. Ukiangalia eneo la Lilambo, sehemu iliyojengwa ni chache tu, kuna eneo kubwa tu bado lipo. Linawahitaji nyinyi wajasiriamali, kwanza kabisa muunde vikundi, pili muvisajili, tatu muweze kupata mikopo. Na kama tunavyojua mikopo tunaitoa saizi sio ile mikopo tuliyokuwa tunatoa awali. Tunatoa mikopo mikubwa ambayo kila mmoja anaweza kufanya biashara kubwa. Unaanza kujenga kiwanda, kikimaliza unaweza kupata fedha ya kununulia malighafi. Kwa hiyo kila mtu nina maana kwamba awe na mawazo makubwa, asitegemee, yani usiwaze kuchukua mkopo wa 500,000, milioni 1, huko tumeshatoka.
Wakisoma risala mbele ya mgeni rasmi, baadhi ya wajasiriamali wanaeleza changamoto ambazo wamekutana nazo au wanatarajia kukutana nazo katika soko.
Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya kupata mafunzo haya na kuyafurahia, walio wengi hawana mitaji, wengine hawana maeneo ya kufanyia shughuli zao, hasa kutokana na maeneo maalum ya viwanda vidogo. Maombi yetu kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na changamoto zote hizo, wajasiriamali walioshiriki mafunzo haya wapewe kipaumbele kwa fursa.
Akijibu changamoto hizo, mgeni rasmi mbunge viti maalum mkoa wa Ruvuma MARIAM Nyoka anasema atahakikisha waliopata mafunzo haya watapata mitaji ikiwa watajiunga katika vikundi.
Kwa kweli, kwa fursa hii ambayo wameipata wajasiriamali hawa, mimi siwezi kukubali wapotee bila kujua serikali inafanya chochote. Ninaomba nikuagize afisa maendeleo ya jamii, hawa walioatendi mafunzo, waliohudhuria mafunzo haya, naomba wasimamie waunde vikundi bila kujali jinsia zao. Wajasiriamali oye! Naamini mmepata maelekezo ya kutosha kutoka kwa afisa maendeleo ya jamii. Uongo kweli? Naamini mtayafanyia kazi. Na mimi nitatekeleza endapo tu mtaunda vikundi ambavyo vitakuwa vinaendana kwa shughuli ambazo mmefundishwa hapa ndani. Baada ya kukamilisha taratibu zote kwa afisa maendeleo ya jamii, nitapata taarifa ambapo humu ndani yamekotoka makundi mangapi. Bila kujali jinsia yangu au mimi ni kiongozi wa wakina mama, nitakuwa kiongozi wa wote, wakina baba na wakina mama. Kabla Halmashauri haijafanya chochote. Mkishakamilisha hiyo hatua, ninawaahidi kila kikundi nitawachangia shilingi 500,000 ili muweze kujikwamua. Kwa hiyo nitakuwa ninawafuatilia kwa karibu kujua wamenufaikaje na matukio na sherehe mbalimbali za kimkoa, za kiwilaya na pamoja na za kitaifa.
Mara baada ya kumalizika kwa mkutano huu, TOKAZAMANI TV ikapata fursa ya kuzungumza na baadhi ya washiriki wakieleza namna ambavyo walivyopokea mafunzo haya siku 5 ya ujasiriamali.
Naitwa Mzee Atanas Abel Madauda. Kwa kweli mimi nimejifunza mambo mengi toka nimeanza semina hii ya ujasiriamali siku ya Jumatatu hadi leo Ijumaa. Nimejifunza yote, kilimo kwa ujumla, ufugaji kwa ujumla, usindikaji kwa ujumla, utengenezaji wa bidhaa mbalimbali, uendelezaji pamoja na ufugaji wa mifugo.
Maua Steven John Mwakifuna. Nashukuru Mungu kwa kweli. Nimefarijika na naamini kuwa nitakuwa mama bora na nitakuwa mjasiriamali na nitaweza.
Kwa majina yangu naitwa Sponsor Damian Chiwangu. Sasa hivi nikirudi nyumbani, kwanza nitaandaa vifaa, kwa sababu kuna vifaa maalum ambavyo inabidi nivinunue, na nikishamaliza kuvinunua hivyo vifaa, basi nitaanza kazi. Cha kwanza kabisa nitaanza kutengeneza tambi, nitatengeneza karanga za mayai, nitatengeneza crisps. Alafu baadaye nikishapata mtaji mkubwa nitatengeneza batiki.
Kwa majina naitwa Winnie Nyalapa. Kwanza nimefurahi kwa ajili ya kupata mafunzo ya ujasiriamali na kumaliza. Nimeongeza maarifa ya nje ya darasa kwa sababu mimi nimepata elimu ya darasani. Ya darasani nilishapata, nimerudi mtaani. Sasa nimefurahi kupata mafunzo haya, yatanisaidia kwa kweli kwa ajili ya vitu vidogo vidogo, bites, na pia kutengeneza keki. Ilikuwa ni kitu changu kikubwa sana ambacho nilikuwa nakiwaza, na mwanzo nilikuwa naona kama ni kitu ambacho ni kikubwa au kinahitaji kitu kikubwa sana, lakini baada ya mafunzo nimegundua kwamba ni kitu ambacho ni kirahisi na kinawezekana na naweza. Kwa hiyo naamini kwamba nitaenda kuitimiza hiyo ndoto ambayo nilikuwa naiota.
Hii ni TOKAZAMANI TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe, lakini pia kwenye peji za Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tu follow huko ili unaweza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea mara kwa mara.